Mialiko.
And that Sunday, I think out of all the invitations, nobody came.
Na katika mialiko yote hiyo Jumapili hakuna mtu aliyekuja.
A few of us came and did the fundraiser
Wachache wetu tukaja na tukachangisha hela
and raised some little money there.
na tukapata pesa kiasi, pesa kidogo.
It was little money. We couldn't buy much.
Hatungeweza kununua vitu vingi.
We were struggling because of the level we were.
Tulikuwa tunang'ang'ana maana kwa ajili ya kiwango tulichokuweko.
Amen.
Amina.
When you are at a certain level, getting certain things is a struggle.
Unapokuwa katika kiwango fulani, kupata vitu fulani ni kung'ang'ana.
Is a struggle.
Ni kung'ang'ana, ni mng'ang'ano.
You will pray.
Utaomba, utafunga,
You will fast. You will get prayer of agreement
utaomba maombi ya makubaliano na hata ya kutokubaliana, lakini bado haitawezekana
and even disagreement. But it will still not work because of the level you are.
kwa sababu ya kiwango ulicho.
You will sweat.
Utatoa jasho.
Isn't it amazing that at a certain point I could only afford half a loaf of bread?
Si yashangaza kwamba kulikuwa na kiwango ambacho ningeweza kumudu tu kununua mkate nusu
And it was a real struggle.
na ningeng'ang'ana kweli.
When I buy it, it is a big achievement.
Yaani kinunua, yani nimefaulu sana.
Aye. Are we together?
Tuko pamoja.
But there is a level you get to
Lakini kuna kiwango unachofikia ambapo haung'ang'ani.
that you don't struggle. It is no longer a struggle because you have moved.
Haupo tena mng'ang'ano, maanake umesonga.
Hallelujah.
Amen.
Whenever you go up, you overcome what is on the lower level.
Wakati unapoenda juu, kila mara ukienda juu unashinda kilicho chini yako.
And you also begin to resist
Na pia unaanza kung'ang'ana, kupinga
what is on your present level that is against you.
kilicho katika kiwango chako ambacho kiko kinyume chako.
Are we together?
Tuko pamoja?
If I am on this level,
Kama niko katika kiwango hicho, nitakuwa na changamoto.
I'll have a challenge. For instance, if I go to the supermarket
Kwa mfano, nikienda kwenye duka la mauzo ninunue vitu fulani, nina changamoto kweli.
to buy certain things, I have a real challenge. I'll have a challenge to get certain things done.
Nina changamoto ya kupata vitu fulani.
But if I move on this level,
Lakini ninapopanda kiwango hiki chengine, tuseme nipande kiwango cha juu hiki, sitang'ang'ana
let's say I move on this level, I will no longer struggle with the things that are on that level and on this level.
tena na vitu vilivyo chini hapa kwa viwango hivi vya chini.
And if there was anything that was threatening me on this level,
Na kama kulikuwa na kitu kinanitisha hapa juu,
I will begin to resist it.
nitaanza kung'ang'ana nacho, kupingana nacho.
I will start telling it, you can't overcome me.
Nitakiambia kwamba sasa hii haunishindi.
I can buy you.
Naweza kukununua wewe.
I can pay, I can pray for you and pay for you.
Ninaweza nikakuombea na nikakununua.
There is a level where you pray for and pay for.
Kuna kiwango unafika unaombea na unalipia.
But there's a level where all we ask you, have you gotten it? You say, I'm praying for it.
Kuna kiwango unafika tunauliza umepata, unasema bado naiombea.
Naiombea. Lakini kuna kiwango unafika unaiombea na unailipia.
Amen.
Na hutoki jasho.
Amen. Amen.
I don't know if I have people here.
Sijui kama nina watu hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you with me?
Uko na mimi?
That is why there is need for your faith to grow.
Ndio manake panahitajika neema yako ikue, imani yako ikue.
We are born to grow.
Tumezaliwa ili tukue.
It pleases God when we grow.
Yampendeza Mungu tukikua.
Hallelujah. And I want to say that naturally we grow big
Haleluya. Nataka niseme kwamba kiasili tunakuwa wakubwa
and we are also supposed to grow strong.
na pia tunapaswa kuwa wana nguvu.
And that is why we are talking about great faith and little faith and then strong faith and weak faith.
Ndio maana tunaongea kuhusu imani kuu na imani ndogo, na kisha imani ya nguvu na imani dhaifu.
Now I want to say that if you want to grow well,
Nataka niseme kama unataka ukue vizuri, ukule vizuri.
eat well. If you want to grow well,
Kama unataka kukua vizuri,
do you know it is possible to be shouting and you haven't eaten anything?
unajua inawezekana ukapiga kelele na haujakula.
Unajua unaweza kuja conference ukapiga kelele the whole 5 days na ukatoka kama hujakula chochote.
Hallelujah.
Amen.
If you want to grow well
Kama unataka ukue vizuri na ukue mkubwa,
and grow big, if you want to grow fat,
unataka kunenepa, kula vizuri.
eat well. If you want to grow strong,
Unataka ukue na nguvu,
exercise well.
fanya mazoezi vizuri.
Wow. Praise the Lord. If you want to grow fat,
Kama unataka kunona,
kula bwana.
amen.
Usicheze na chakula. Ambia mtu ukitaka kunenepa, usicheze na chakula. Na ukitaka kuwa na nguvu na misuli, usicheze na mazoezi. Wow. Are we together?
Tuko pamoja?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We grow strong in faith
Tunakuwa na nguvu katika imani
by exercising,
kwa kufanya mazoezi,
by being doers of the word
kwa kuwa watendaji wa neno na si wasikiaji tu.
and not hearers only. The Bible says those who only hear the word and they don't do, they deceive themselves.
Biblia inasema wao wanaosikia tu neno na hawalifanyi wanajidanganya wenyewe, wanaishi kwa udanganyifu.
They are living in deception. So deception is not putting on a magunia.
Udanganyifu si kuvaa magunia.
You can be seated here, hauna magunia.
Yes.
Lakini you are living in deception.
Unaweza kuwa umeketi hapa na unaishi kwa udanganyifu.
Because you hear, you don't do.
Maana unasikia na hufanyi.
And if all of us were hearing and doing,
Kama sote tungekuwa tunasikia neno na kulifanya,
today we will have very strong faith.
leo tungekuwa na imani ya nguvu sana.
Can I hear you shout hallelujah?
Kusikia haleluya.
There is need to grow.
Kuna hitaji la kukua.
And I'm believing God to help you grow.
Na ninaamini Mungu nikusaidie ukue.
I want you to tell your neighbor, neighbor, we need to grow.
Ambia jirani, jirani, yatupasa kukua.
It is important to grow.
Ni muhimu kukua.
Can I hear you shout hallelujah?
Kusikia ukisema haleluya.
Why is growth important?
Mbona kukua ni muhimu?
Why is growing important?
Mbona ukuaji ni muhimu?
Growth is important because number one, growth is the evidence of life.
Kukua ni muhimu maana kwa sababu ya kwanza, kukua ni ishara ya uzima.
Where there is life,
Palipo na uzima pana kukua.
there will be growth. So more life means more growth.
Basi uzima zaidi inamaanisha ukuaji zaidi.
Where there is life, there is growth.
Mahali kuna uzima kuna kukua.
I want to say this.
Nataka niseme hii,
We are born again as children.
tumezaliwa mara ya pili kama watoto.
John chapter 1 and verse 12.
Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12.
To those that received him, to those that believed on his name, he gave them power to become the children of God.
Kwa wao waliompokea, kwa wao walioamini hilo jina lake, aliwapa nguvu kufanyika watoto wa Mungu.
We are born as children, but we grow to become men.
Tunazaliwa kama watoto, lakini tunakuwa tufanyike wana, watu wazima.
So Paul writes and he says, when I was a child,
Paulo anaandika akisema, nalipokuwa mtoto
I acted like a child.
nalienenda kama mtoto, naliongea kama mtoto, lakini nalikuwa.
I spoke like a child, but I grew up. So in the kingdom we have children.
Basi katika ufalme tunao watoto, tuna wana.
We have sons. Romans 8:14.
Warumi 8:14.
As many as are led by the Spirit of God,
Wengi kadri wale wanaongozwa na Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu.
they are the sons of God. We have the men of God, and we also have the friends of God.
Kuna watu wa Mungu na pia tuna marafiki wa Mungu.
But the essence of the kingdom
Lakini umuhimu wa ufalme ni uzima.
is life. In John chapter 10 and verse 10, Jesus said, I have come that you may have life and have it more abundantly.
Katika Yohana 10:10 Yesu alisema nalikuja ili muwe na uzima na muwe nao tele tele.
So if we have life, we must grow.
Basi kama tuna uzima lazima tukue.
The evidence of the existence of life
Ushahidi ya kuwepo kwa uzima ni kukua.
is growth. If there is no growth,
Kama hakuna kukua, hapana uzima.
there is no life. I don't know if you are with me.
Sijui kama uko na mimi.
If you sow a seed
Unapopanda mbegu
and it doesn't germinate, and yet all the factors are constant,
na ikose kuchipuka, na kisha vitu vyote viko sawa, yawezekana
it is possible there is no life in that seed.
hiyo mbegu haina uzima.
If that seed has life in itself,
Kama hiyo mbegu ina uzima ndani yake, itakuwa.
it will grow. Growth is the evidence of life.
Kukua ni ushahidi wa uzima.
Where there is life, there will be growth.
Palipo na uzima patakuwa na kukua.
Why am I sharing this?
Mbona nashiriki haya?
To challenge us.
Kuwa changamoto.
If there is life in our churches,
Kama kuna uzima ndani ya makanisa yetu, ni makosa
it is wrong for us to keep explaining stagnation.
kwetu sisi kuendelea kuelezea kutokukua.
It's wrong to line up excuses
Yaani ni makosa kwa kutoa vijisababu
as to why we have remained 50
vya mbona tu hatukui tukapita 50 kwa miaka 5 iliyopita.
for the last 5 years. If there is life,
Kama kuna uzima patakuwa na kukua.
there will be growth. If you have the life of God in you,
Kama una uzima wa Mungu ndani yako,
the scripture says you grow from strength to strength.
maandiko yamesema utakuwa toka nguvu hadi nguvu.
Proverbs 4:18.
Methali 4:18,
The path of the just
kwamba njia za wenye haki
is like a shining light
ni kama nuru inayong'aa.
that grows brighter and brighter and bright. If they are just,
Kama ni wenye haki
they should be brighter today than they were last year.
wanapaswa kuangaza zaidi leo kuliko vile walikuwa mwaka jana.
If they have the life of God,
Kama wana uzima wa Mungu
they should not be dimmer today
hawapaswi kuwa wanazima
when they were brighter yesterday.
wanagiza wakati jana walikuwa wanang'aa.
The evidence of life is growth.
Ushahidi wa uzima ni kukua.
If our giving is not growing,
Kama matoleo yetu hayakui,
the life of God is not there.
uzima wa Mungu haupo.
And if the life of God is there,
Na kama uzima wa Mungu upo,
then there is something wrong somewhere.
basi kuna kitu makosa mahali.
Okay. If our incomes are not growing,
Kama mapato yetu hayakui,
that means 10 years ago,
kumaanisha miaka 10 iliyopita
it was the same income I'm getting now.
ni mapato hiyo hiyo unayopata leo, kuna kitu makosa
There is something wrong. In every aspect of your life,
katika kila upeo wa maisha yako.
when the life of God comes in,
Uzima wa Mungu unapoingia ndani,
things are supposed to begin to change.
vitu vinafaa kuanza kubadilika.
We are supposed to begin to experience growth.
Tunapaswa kuanza kukua.
Growth is the evidence of life.
Kukua ni ishara ya uzima.
Number two,
Nambari ya pili, muhimu sana.
very important. Growth is fulfilling.
Kukua ni kutimiliza.
Stagnation and death are depressing and frustrating.
Kukwama na kifo ni ya kufinyilia na ni ya kusikitisha.
Nobody rejoices in stagnation.
Hakuna anayefurahia kukwama.
Even if they are saying it doesn't matter.
Hata kama wanasema haijalishi, usijali.
Don't worry. We don't have much, but God is with us.
Hatuna vingi, lakini Mungu yuko nasi.
They are not happy.
Hawana furaha.
I know you won't say amen.
Najua huwezi sema amina.
Proverbs 13 and verse 12.
Basi Methali 13:12 inasema tumaini
He said, hope deferred makes the heart sick,
lililocheleweshwa hufanya moyo kuugua,
but a longing fulfilled
lakini tamanio lililotimizwa ni mti wa uzima.
is a tree of life. That means we get excited, we get happy when there is growth.
Inamaanisha kwamba tunachangamka, tunafurahia wakati kuna kukua.
If you give birth to a child, 1 month, 2 months, they are not turning.
Ukimzaa mtoto mwezi mmoja, miezi miwili, hawageuki.
3 months.
Miezi 3.
You can't be saying it doesn't matter, God is with me.
Huwezi sema ati haijalishi Mungu yuko nami.
My friend, you are a joker.
Rafiki, unamzaha wewe.
1 year, they haven't started talking.
Yaani mwaka mzima hajaanza kuongea.
You say, Ma.
They are looking at you.
Unamwambia mama kuangalia tu.
They are not even trying.
Sema hata hajaribu.
You can't say, brethren, it doesn't matter. God is with us.
Huwezi sema wapendwa, hatujali, Mungu yuko nasi, ati tumebarikiwa tu.
We are just blessed. It doesn't matter. It becomes a concern.
Haijalishi. Itakusumbua.
So how comes in other areas of your life you are okay?
Mbona peo zingine za maisha yako uko sawa wakati haukui?
You got married 10 years ago
Uliolewa miaka 10 iliyopita
in a house of 2 bedrooms.
kwa nyumba ya vyumba vya kulala viwili.
Now you have 5 children and you are still in the house of 2 bedrooms,
Sasa hivi una watoto watano. Na uko tu kwa hiyo nyumba ya vyumba viwili vya kulala.
forcing some to sleep under your bed.
Ukilazimisha wengine walale chini ya kitanda.
What is the problem?
Shida ni nini?
Can't you see you are growing?
Wewe huoni unakuwa?
Even if you are not seeing, can you see the children are growing?
Hata kama huoni ukikua, huoni hawa watoto wakikua.
Can we talk?
Tuzungumze.
Because I'm not preaching. I told you I'm not preaching this hour.
Mimi sihubiri. Naambia mimi sihubiri.
It is frustrating to be in a 1-bedroom house with a wife and 5 children.
Ni jambo la kusikitisha uwe kwa nyumba ya chumba cha kulala kimoja na mtoto na mke na watoto watano.
Because you don't know which one is asleep and which one is not.
Maanake hujui ni yupi analala na yupi halali.
I don't hear what you are saying, amen? You can't tell.
Huwezi jua.
So, it makes the heart sick.
Inaufanya moyo unaugua.
Hope deferred makes the heart sick.
Tumaini huufanya moyo kuugua.
But when there is growth, is a tree of life.
Lakini kunapokuwa na kukua, ni uzima, mti wa uzima.
When you see the child is growing, money is growing, you tell them, grow, grow, grow.
Unapoona mtoto anakuwa, pesa zinakuwa, unawaambia kueni, kueni, nataka mwende chuo, nitalipa karo.
I want you to go to the university, grow, I will pay. Grow, grow, do well, I will pay.
Kueni, endeleeni vizuri, nitalipa.
There are people, as the children are growing, their level of worry is increasing.
Wapo watu, watoto wanapokuwa, kiwango cha wasiwasi kinaongezeka.
Now he's in standard 8.
Sasa yuko darasa la 8.
Now he's in standard 8.
Sasa yuko darasa la 8.
And he will pass. What will I do?
Atapita huyu. Nitafanya nini?
Grow financially.
Kuwa kipesa wewe.
Instead of worry, use the strength you are using to worry
Badala ya wasiwasi, tumia nguvu unayotumia kuwa na wasiwasi.
to think about how to grow your money.
Fikiria jinsi unavyoweza kukuza pesa yako.
Now, this one is in Form 1. The other one is in Form 4.
Kidato cha kwanza, kidato cha pili.
The other one is coming. What am I going to do?
Nitafanya nini? Maanake mwingine nitafanyaje?
What am I going to do? What you are going to do is to grow.
Kile ambacho ni ufanye ni ukue.
Because what is happening to you is hope deferred.
Maana kinachokutendekea ni tumaini limecheleweshwa.
But I'm prophesying the fulfillment of a longing.
Lakini natabiri utimilifu wa jambo lililongoja kwa muda mrefu.
Can I hear you shout amen?
Nikusikie kusema amina.
Growth is fulfilling.
Kuwa kunatimiliza.
Amen.
Amina.
Stagnation and death are depressing
Kukwama na kufa inashinikiza, inafinyilia mtu chini na inasikitisha.
and frustrating. I am praying that God will use this conference to begin to grow you.
Na kuombea kwamba Mungu atatumia hili kongamano kuanza kukukuza wewe, kwamba utaamka
That you will wake up and stop celebrating your stagnation
na uache kusherehekea kukwama yako na uanze kufanya kitu kitakachokusaidia kusonga mbele.
and begin to do something that will help you to move forward. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I said, praise the Lord.
Nasema Bwana asifiwe.
Number 3, growth is the natural result of feeding.
Nambari ya 3, kukua ni matokeo ya kiasili ya kukula.
Growth is the natural result of feeding.
Ni matokeo ya kiasili ya kula.
If they are feeding, they are supposed to grow.
Kama wanalishwa, wanapaswa kukua.
When you discover you are not growing, it is possibly because you are not feeding.
Ukitambua haukui, yawezekana hauli.
You may have stopped eating.
Huenda uliacha kula.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says that you should desire the milk of the word,
Biblia inasema kwamba ni tutamani maziwa ya neno
that you may grow. 1 Peter chapter 2 verse 1, wherefore laying aside all malice and all guile and hypocrisy and envy and all evil speaking, as new babes, Desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby. That ye may grow, ye may grow. So when we feed, we grow.
Tamanini tunapolishwa tunakuwa,
When we feed, we grow.
tunapokula tunakuwa.
So it is the natural result of feeding.
Ni matokeo ya kiasili ya kula.
So anytime you discover there is no growth in a particular area of your life,
Wakati wote unapotambua haukui katika eneo fulani la maisha yako,
it is possibly because you are not feeding well on the word in that area.
yawezekana kwamba hauli vizuri neno katika upande huo wa maisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I said, praise the Lord.
Nimesema Bwana asifiwe.
There are things when you feed on the word of God,
Yapo vitu, vina vitu ambavyo ukilisha neno la Mungu kwa sababu unakuwa.
because you are growing, they will disappear themselves.
Ya kuna vitu ukikula neno vinaondoka vyenyewe.
Why? Because you are growing.
Kwa nini? Maanake unakuwa.
Hallelujah.
Amen.
Number 4, growth guarantees a future.
Nambari ya 4, kukua inahakikisha usoni.
Where there is growth, there is a future.
Mahali kuna kukua kuna usoni.
Those that are growing today
Wale wanaokua leo wako na kesho.
have a tomorrow. Those who are not growing today
Wale ambao hawakui leo
do not have a tomorrow.
hawana kesho.
The future is for the growing.
Usoni wako, usoni ni kwa wale wanaokua.
The future is not for the stagnated.
Kesho si ya wale wamekwama.
Struggle awaits the stagnated.
Basi kung'ang'ana huwa kunachelewesha wale wamekwama.
Kunangojea.
Unangoja. Asante.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The stagnated or retrogressive
Wale ambao wamekwama ama wanaorudi nyuma
will soon be extinct,
baadaye wataonekana.
or at best they will be obsolete.
Wataonekana na hawatakuwepo.
Amen.
Amen.
When you stop growing,
Unapoacha kukua,
very soon they forget about you.
hivi karibuni utasahaulika.
I'm telling you the truth.
Nawaambia ukweli.
Any church that stops growing,
Kanisa linaloacha kukua
very soon will be forgotten about in the city.
hivi karibuni litasahauliwa katika mji.
That's why it is so important that we have to talk about it.
Ndio maana ni muhimu sana kwamba ni tuzungumze kuhusu
Faith for the growth of our churches must be there.
imani. Kwa kukua kwa makanisa yetu lazima iwepo.
We must cultivate faith for the growth of our churches.
Lazima tukakuze imani kwa kukua kwa makanisa yetu.
We must not be satisfied with stagnation.
Yaani tusitosheke na kukwama.
Why did Pharaoh enslave Israel and order the execution of the boy child?
Mbona Farao aliwateka wana wa Israeli na akaamuru watoto wa vijana wauawe wavulana?
Because he saw a great future in their growth and multiplication.
Maana alikuona usoni ukuu katika kukua kwao.
He said, if these people continue to grow the way they are growing, a day is coming, they will gang up with our enemies.
Alisema hawa watu wakiendelea kukua jinsi wanavyokuwa, siku inakuja wataungana na maadui zetu.
So his fear
Basi hofu yake ilikuwa katika kukua kwao.
was in their growth. Because if you are growing, you have a future.
Maanake kama unakuwa una usoni, kama haukui hauna kesho.
If you are not growing, you don't have a future. The future is for the growing.
Usoni ni wa wale wanaokuwa, usoni ni wale wanaboreka.
The future is for the improving. The future is for those who are taking positive steps forward.
Kukua usoni ni wa wale ambao wanachukua hatua za sawa za kusonga mbele.
So challenge yourself as a believer.
Basi jichangamoto mwenyewe kama muumini, jichangamoto wewe mwenyewe kama kiongozi kwamba utakuwa.
Challenge yourself as a leader that you will grow. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You will be like the brethren of Thessalonica.
Utakuwa kama wapendwa wa Thessalonike, walikuwa wanakuwa katika imani yao.
They were growing in their faith. Number 5, growth eventually births dominion.
Nambari ya 5, kukua hatimaye huzalisha kule kumiliki ama kutawala.
If you will have dominion, you have to be growing.
Kama utamiliki, lazima wewe unakuwa.
If you are not growing, you can confess dominion forever.
Kama wewe haukui, utakiri tu kwamba wewe unatawala ama wewe Miliki milele.
I'm telling you the truth.
Lakini nakwambia ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
In Proverbs chapter 4 and verse 23,
Katika Methali 4:23
the Bible says, in all labor there is profit.
inasema katika kazi yote kuna faida,
But the confession of an ignorant man,
lakini maungamo ya mtu asiyejua
it leads to them being enslaved.
huwaelekeza katika mitego ama vifungo.
I don't know if that is the scripture. Can I see Proverbs 4:23?
Hebu nione. Methali 4:23.
Hallelujah. Is it 4:23 or 14? Not 4:23, 14, 20, 14, 23 or somewhere. Yeah.
14:23.
In all labor there is profit. Amen. Yeah. But the talk of the lips only tends to penalty.
Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
Just talking. And I teach faith, and I tell people there are people whose confession is out here.
Kuongea tu. Mimi hufundisha imani na naambia watu kuna watu ambao imani yao iko tu hapa.
But for faith to work
Lakini kwa imani kufanya kazi
is the confession of the mouth
ni kuungama kwa kinywa chako na kuamini kwa moyo wako.
and the believing of the heart. If those two are not together,
Mambo hivyo viwili kama haviko pamoja,
we will hear you again.
tutakusikia tena.
Amen.
Amina.
With the heart man believes unto righteousness.
Kwa moyo mtu huamini akapata haki,
With the mouth confession is made unto salvation.
na kwa kinywa mtu hukiri akapata wokovu.
And your Bible is clear when it begins to talk about that. It says, do not say in your heart.
Neno lako Biblia iko dhahiri, inasema kuzungumzia hiyo kwamba usiseme kwa moyo wako.
So if what I say in my mouth doesn't agree with what I say in my heart,
Kama kile anasema kwa kinywa akikubaliana na kile anasema kwa moyo,
I'm a time waster.
napoteza muda.
I won't see result.
Sitaona matokeo.
Wow. Are you with me?
Uko pamoja nami?
In Genesis chapter 1,
Katika Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, na wache wakaweze kutawala.
in verse 26, the Bible says, and God said, let us make man in our own image and our own likeness, and let them have dominion. And then in verse 28, he says, the Lord blessed them, and he said, be fruitful, multiply, and then replenish the earth, and then subdue it.
Mstari wa 28, na anasema Biblia inasema Mungu akawabariki, na akasema mkawe uzalishe, mkajumishe na mkaujaze ulimwengu, na kisha mkaitiishe.
That means if you don't grow, if you don't multiply, you cannot subdue.
Yamaanisha kama haukui, kama hauwezi kuongezeka, hauwezi kutiisha.
We only subdue if we have been growing.
Tunatiisha tu wakati tumekuwa tukikua.
If you are not growing, forget about dominion.
Kama haukui, sahau kuhusu kutawala.
Hey,
Ndio.
I think I'm in the wrong place.
Nafikiri niko mahali pa makosa.
I'm thinking I'm in the wrong place.
Nafikiri niko mahali.
You can confess dominion for 20 years
Unaweza ukakiri utawala kwa miaka 20 na ukose kuiona mpaka ukue.
and never experience it until you grow. I can confess I'm strong.
Naweza kukiri kwamba nina nguvu, niko na nguvu, lakini kama sifanyi mazoezi,
I'm strong. But if I'm not exercising, these things will not grow because of
vitu hivi havitakuwa, kwa sababu
confession creates the platform.
kukiri inakutengenezea tu jukwaa.
Hallelujah. Have you not heard people who said, I cannot die, and they died?
Umewahi hujaisikia watu wanasema siwezi kufa na wanakufa, walikufa.
Why?
Kwa nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. As you are confessing, be growing.
Basi wakati unakiri pia kuwa.
You can't subdue if you are weak.
Hawezi ukatiisha endapo wewe ni mdhaifu.
Mm-mm.
Hapana.
Hallelujah. That's why Jesus said, I will liken the wise.
Maana Biblia Yesu alisema kwamba nitafananisha na busara.
This is I liken the wise to a man who built a house.
Na wafananisha wenye busara kwa mtu aliyejenga nyumba
But he dug to the rock.
na akajenga kwa mwamba.
And the winds came and the house didn't fall.
Basi upepo ukaja na nyumba haikuanguka.
And I will liken a fool
Na ninamfananisha mpumbavu
to also a man who built a house, but he didn't go deeper.
kwa mtu pia aliyejenga nyumba, lakini hakuchimba chini kwa kina.
So the two houses looked the same
Nyumba hizi zilifanana tu zote
until the storm.
mpaka dhoruba.
So we can be confessing and we look the same.
Tunaweza kuwa tunakiri na tunafanana tu,
But one is doing it from the rock.
na mwingine anaifanya kutoka kwa mwamba
The other one is doing it from the sand.
na mwingine anaifanya kutoka kwa mchanga.
So ask your neighbor for me, where are you doing yours from?
Niulizie jirani yako unaijenga wapi?
Wow.
Wow.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You can't have dominion.
Hauwezi kutawala
When you are few,
wakati mwachache.
you can be molested, you can be beaten, but when you grow, it's just the same way as a child.
Mnaweza mkaupigwa mkaumizwa, lakini mnapokuwa ni vile tu kama mtoto.
Do you know some of us, when we were children, anybody around could beat you?
Unajua tulipokuwa watoto wengine wetu ulikuwa kila mtoto anaweza kupiga,
Anybody, even the weakest.
hata mpaka yule wa dhaifu kabisa.
They say, get out of here, you boy, or I will beat you.
Anasema ondoka hapa kabisa, awapiga na mnatoroka na wacheraza.
And you run. They get out to chwa, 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 they beat you. Anybody will beat you.
Yeyote angekupiga.
But when you grew,
Lakini ulipokuwa
it's not just anybody who can say, what are you doing there? Get out of there, stupid.
si kila mtu anaweza tu kuharakisha.
Blah, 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 blah. No.
Hakuna mtu atakukorofisha tu ati ondoka hapo unafanya nini?
You can even tell them, what will you do?
Unaweza hata muuliza utafanya nini?
Because now you have to. But if you remained a baby,
Lakini kama ungebaki mtoto,
if you remain mama's boy,
kama ungebaki tu mtoto wa mama,
everything will be beating you. And there are people here, every situation beats them.
kila kitu kingekupiga. Kuna watu hapa kila hali inampiga, kila hali inampiga.
They are called the whipping boys or girls.
Wanaitwa wasichana ama wavulana wa kulia, wa kuchapwa.
Wakuchapwa.
Asante.
It's not that they don't confess dominion.
Si kwamba hawakiri utawala, wanafanya hivyo,
They do. But they have rejected the principles of growth.
lakini wamezikataa kanuni za kukua.
You can't be in dominion
Hauwezi kuwa katika utawala
if you are not growing.
kama haukui katika kila eneo la maisha yako.
In every area of your life. If you don't, the two are not growing in marriage,
Kama wawili hawakui katika ndoa, hawawezi kutawala.
they can't have dominion. They don't need a big challenge to quarrel.
Hawahitaji changamoto kubwa ndio wagombane.
A spoon just needs to fall
Kijiko tu kinafuata, kinaanguka tu kijiko kutoka kwa meza.
from the table, amen. That will be the beginning of an uprising.
Utakuwa ni mwanzo wa vita.
Can I hear you shout amen?
Nikusikie ukisema amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 6, growth is the cure for death.
Nambari ya 6. Basi kukua ni tiba kwa kifo.
If you don't want to die,
Kama hautaki kufa, kuwa.
grow. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you don't want to die, grow.
Kama hautaki kufa, kuwa.
If you are not growing, you are dying.
Kama haukui, unakufa.
I'm telling you the truth.
Nawaambia ukweli.
That's why you should do everything
Ndio maanake ni ufanye kila kitu
to move to the next level before you leave this conference.
kusonga kiwango chengine kabla uondoke hili kongamano.
If you are not growing, you are dying.
Kama haukui, unakufa.
Why?
Kwa nini?
Because every other thing is growing too fast.
Maana kila kitu kinakuwa haraka.
Everything is growing too fast.
Kila kitu kinakuwa kwa haraka.
The prices of things is going up too fast.
Bei ya bidhaa inakuwa kwa haraka.
If you are not growing financially,
Kama hukui kipesa wewe,
very soon you will not afford bread.
hivi karibuni utashindwa kumudu hata bei ya mkate.
And if you can't afford bread, you will die.
Na kama huwezi mudu mkate utakufa.
The cure for death
Tiba ya mauti ni kukua.
is growth. If you don't want to die, grow.
Kama hutaki kufa, kuwa.
If you don't want to go backward, go forward.
Kama hutaki kurudi nyuma, songa mbele.
If you stay in one place, eventually you will be backward because everybody has gone.
Ukibaki mahali pamoja utajipata uko nyuma, maanake kila mtu amesonga mbele amekuacha.
That's what we are saying.
Hicho ndicho tunasema.
So you are either at the mercies of the forces of death,
Labda wewe uko
or you are employing the forces of growth.
labda wewe
You can't be in between.
hawezi kuwa katikati, labda uko upande wa mauti, uko karibu kufa ama kusonga mbele.
So if you relax, you are inviting the forces of death.
Ukitulia unakaribisha msukumo wa mauti.
If you do what makes for growth on a daily basis,
Ukifanya unachopaswa ili ukue kila siku,
you attract the forces of growth.
wewe unavutia ule msukumo wa kukua.
It becomes difficult for you to die.
Inafanyika vigumu kwako wewe kufa.
A church that is not growing
Kanisa ambalo halikui
has invited the forces of death.
limekaribisha misukumo ya mauti, litaanza kufa.
It will begin to die. Are we together?
Tuko pamoja?
I don't know which one you will remember.
Sijui utakumbuka ipi, lakini tafadhali,
But please, if you don't want to die,
kama hautaki kufa, kuwa.
grow. Grow.
Kuwa.
If you are looking the same way you are looking last year when we met,
Kama unaonekana vile ulikuwa tu mwaka jana tulipokutana, wewe unakufa.
you are dying. I'm telling you the truth.
Nawaambia kweli.
Are we together?
Tuko pamoja.
If the things that were disturbing you the other 5 years are still, you are still envying, you are still walking in jealousy, you're still walking in inviting spirits of hatred and hostility, and you tell people proudly, I hate so and so, and I don't know why I hate her.
Kama bado mambo yanakusumbua miaka 5 bado una wivu, bado una chuki, na bado unaambia watu nachukia fulani na hata sijui ni kwa nini.
You are dying.
Wewe unakufa.
My friend, you allow me to talk to you. You are.
Niruhusu nikuzungumzie.
And if you are planning that we meet with you next year the way you are,
Na kama unapanga tukutane mwaka kesho ukiwa vile ulivyo,
you are going small, small.
wewe unaenda polepole.
Before long, we will be invited to your burial.
Yaani muda mfupi tu tutakaribishwa. Tutaitwa kwa mazishi yako.
If you don't want us to bury you,
Kama hutaki tukuzike, kuwa.
grow. By the time you leave here, you should have forgiven people
Ukiondoka hapa wewe umesamehe watu.
and told them, I'm above that.
Na waambie niko zaidi ya hiyo.
I have grown.
Nimekuwa.
You can say anything you want about me.
Sema unachotaka kunihusu.
I will still do my thing
Bado nitafanya mambo yangu.
because I'm accountable to God.
Maana ninawajibika mbele za Mungu.
But you cry over everything.
Lakini unalia kwa kila kitu.
The way you cried over everything.
Jinsi ulivyokuwa unalia tu kwa kila kitu.
I told my wife the other day, you have grown.
Nalimwambia mke wangu juzi kwamba umekuwa.
Amen.
Amina.
I told him you have really, not that she was bad.
Si ati alikuwa mbaya.
I'm not saying it's because some of you are getting interested.
Wengine wanataka kujua sana.
Yeah. There are people who are getting interested who are saying, he could be like me. He could be like me.
Kuna watu wanataka kujua sana, nataka nisikie zaidi.
I want to hear more. No, I'm not like you.
Si kama wewe.
But there are areas my wife has grown.
Lakini kuna maeneo mke wangu amekuwa.
Amen.